Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mauti ni mlango, kila mmoja atauingia. Mauti ni mithili ya glasi ya maji ambayo kila mmoja atakunywa. Tayari kipenzi chetu na shekhe wetu Ali Basaleh ameonja glasi hiyo katika hali ambayo nasi tumo mwendoni katika foleni ya kuingia katika mlango huo. Yeye zamu yake imekuwa tayari, yeye kadari yake imeshatimizwa. Hakika huzuni imetanda Dar es Salaam, Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla, baada ya kuthibiti taarifa za kifo cha mwanazuoni huyo mkubwa nchini Tanzania. Sheikh Ali Basaleh ambaye alipatwa na mauti hayo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 kunako hospitali ya Aga Khan ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam baada ya kuugua katika hospitali hiyo kwa kipindi cha majuma matatu. Kifo chake kimekuwa ni huzuni kubwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ni dhahiri kuwa msiba wake ulimgusa kila mtu aliyemfahamu, na leo maelfu ya Waislamu wamejitokeza kumuhifadhi mwanaharakati huyo wa kuigwa. Shughuli ya mazishi yake ilianzia mapema katika msikiti wa Mtoro ambapo ndipo mwili huo uliposwaliwa. Msiba wake uliwagusa si mashehe tu, viongozi wa dini, wanaharakati, wanasiasa na viongozi wa serikali, bali hata wananchi wa kawaida, sehemu ya watu walioguswa na msiba huo. Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali ni moja kati ya watu waliohudhuria msiba huo. Mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania Sheikh Nurdin Kishki naye mapema aliwasili katika msikiti wa Mtoro uliopo Kariakoo kuhudhuria msiba huo. Katika msiba huo, mashekhe mbalimbali pamoja na viongozi wa kiserikali na kisiasa walipata nafasi ya kumzungumzia Sheikh Ali Basaleh, huku kila mmoja akimsifu kwa jitihada zake na kujitolea katika dini pamoja na ukarimu mkubwa aliyotunukiwa nao.
Nani asiyejua juhudi za jinsi gani Sheikh Ali Basaleh alivyoumaliza ile tafnidi umrihi, alivyoumaliza umri wake katika kila wakati kushughulika na mambo ya am, mambo ya Kiislamu, mambo ambayo yanayotarajiwa kuupeleka mbele Uislamu na kuutetea Uislamu.
Na kazi zake nyingi mnakumbuka, kawahi kufungwa Ali Basaleh kwa ajili ya kutetea haki, na huko Mombasa Ali Basaleh pia alitaka kufungwa akakimbia. Lakini huu si wakati wa kuzungumzia kila kitu kwa mtu ambaye kwamba ana historia ndefu kama hii.
Na sio katika msikiti huu tu, bali Dar es Salaam na zaidi kuliko Dar es Salaam. Kwa kila anayemjua Sheikh Ali Basaleh anathubutu kusema hasa amekufa fi sabilillah.
Kwa Sheikh Ali Basaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Basaleh hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi ninamfahamu Sheikh Ali Basaleh, nimeonana naye kwa mara ya kwanza mwaka 1985 na nimeonana naye kwa shida. Natoka kwetu Unguja na kwenda Dodoma masomoni. Nilikuwa nina shida, nikaelekezwa kwake, nikaonana naye Masjid Idrisa, akanitatulia shida yangu. Nimekuwa na mazoea naye tangu hapo mpaka Allah akachukua kiumbe chake. Tunafahamiana vizuri. Sifa alizosifiwa hapa sio za kubuni, ni mtu mkarimu, mtu aliye karibu na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki umri wake na ayakubali katika mazuri ya matendo yake na amsamehe makosa yake.
Shehe wetu amefanya kazi kubwa, tumwombee dua, na hakuna kikubwa zaidi kama sisi tukawa bado tuna mapenzi naye.
Tunapomzungumzia Sheikh Ali Basaleh tunamzungumzia mtu shujaa, mtu ambaye aliutumia umri wake fi sabilillah.
Kwa hakika tumeondokewa na msemaji wa matatizo ya Kiislamu katika njia ambayo alikuwa ameichagua.
Huu ni msiba mkubwa. Sheikh Basaleh alikuwa shehe wa kugombea haki, haki ya kila mmoja wetu, haki ya Waislamu.
Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madarasa.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na mlezi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Abdulrahman Kinana, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Idi Zungu, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhadi Omar, nao walikuwa na machache ya kuyaeleza juu ya msiba huu.
Nimemfahamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30. Jambo moja nina uhakika nalo, ni mtu aliyejua ilmu ya akhera na ilmu ya dunia vizuri sana. La pili ninalomjua nalo ni mtu aliyejua kujenga hoja kwa lile aliloliamini kwamba ni jambo sahihi.
Tumwombee huko anakokwenda, Mwenyezi Mungu ampokee na ampe kitabu chake mkono wa kulia, amuhifadhi na ahifadhi na wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Tukiamua kumdondoa, kumdodosa na kumweleza rahmatullah alayhi Sheikh Ali Basaleh, basi tunaweza kukaa mpaka mwakani bado hatujakwenda kumstiri.
Hata hivyo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amesema Sheikh Ali Basaleh ni mmoja kati ya mashekhe waliofanya kazi kubwa katika dini ya Allah, huku akiongeza kuiziba nafasi yake ni jambo gumu sana.
Shekhe Ali Basaleh yuko ndani ya jumla ya mashekhe waliokuwako hapa Tanzania na mashekhe wenye majina na waliofanya kazi kubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe badali ya mtu kama yeye, ingawa hata kuwa kama yeye, hiyo badali haiwezi kuwa kama yeye, kwa sababu kila shekh ana ladha yake, ana namna yake ambayo haiwezi ikapatwa na mtu mwingine.
Kauli hiyo ya Mufti wa Tanzania ndiyo ilihitimisha nafasi ya wazungumzaji katika msikiti wa Mtoro, na baada ya hapo swala ya adhuhuri iliswaliwa pamoja na swala ya jeneza ambayo iliongozwa na mwenyewe Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Baada ya kumalizika kwa sala ya jeneza, safari ilianza kutoka msikitini hapo hadi makaburi ya Kisutu, pahala ambapo ndipo ulihifadhiwa mwili wake mwamba huyu aliyekuwa mtu wa kujitoa na kujituma kwa bidii kubwa katika mambo ya dini, kwani hakika alikuwa si msemaji tu, bali alikuwa ni mtendaji pia. Baada ya mwendo wa takriban dakika 20 kwa miguu, jeneza lililobeba mwili wa mwamba huyo liliwasili katika makaburi ya Kisutu, huku Sheikh Nurdin Kishki akipata nafasi ya kuzungumza muda mfupi kabla ya watu kuzika.
Kuna baadhi ya watu mbingu wala ardhi haitopata kuwalilia, na kuna watu mbingu, ardhi na viumbe wote watawalilia pindi watakapoondoka duniani. Allah ajalie Sheikh Basaleh awe miongoni mwao, na mimi na wewe Allah ajalie viumbe chungu nzima watulilie na kutuombea kila la kheri pindi tutakapofariki. Saadu ibn Muadh alipofariki, Arshu Rahman imetikisika kweli kweli. Wafutihat lahu abwabu samaa, milango yote ya mbingu imefunguliwa kwa ajili ya kupokea roho yake tukufu takatifu. Na kama hilo halitoshi, washayaat janazatahu 70,000 min almalaika, malaika 70,000 walibeba jeneza lake, hakuna aliyekuwa anawaona ila Bwana Mtume Muhammad. Sahaba huyu na utukufu wake na arshi ya Rahmani kutikisa kwake kwa ajili yake, milango yote ya mbingu kufunguliwa kwa ajili ya roho yake, malaika 70,000 kusindikiza jeneza lake. Mwili wake ulipotua mwanandani ulibanwa na kaburi. Ndipo Bwana Mtume akasema, inna lilqabri dhammatun au dhammatan, inna lilqabri dhammatan law naja minha ahadun lanaja minha Sa'd ibn Muadh. Kaburi ina advertise ya kuwabana watu wote wanaoingia ndani yake.
Na lau kama kuna mtu atapona na kubanwa na kaburi, kufinywa na kaburi mpaka mbavu zake zitakuja kupishana, sahaba huyu ambaye arshu rahmani ilitikisika kwa ajili yake, milango ya mbingu ilifunguliwa kwa ajili yake, malaika 70,000 walisindikiza jeneza lake, alistahiki yeye asibanwe na kaburi. Kaburi salamu za mwanzo lazima ikubane na inibane, kisha ikishaona wewe ni katika vipenzi vya Allah, kaburi itakuacha salama salmin na utaishi salama salmin milele na milele. Muomba Allah amrahamu Sheikh Ali Basaleh, amlaze pahala pema peponi, ampe katika pepo ya daraja la kwanza maa nabiyina wassiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Mbali na Sheikh Nurdin Kishki, naye kati ya watu wa karibu wa marehemu huyo Sheikh Isa Ponda aliweza kumzungumzia Sheikh Ali Basaleh namna alivyopambana katika enzi za uhai wake kuhakikisha Uislamu unasimama imara na haki za Waislamu zinalindwa.
Nieleze tu kwamba Maalim alikuwa ni mtu mwenye uelewa mpana sana, lakini katika masuala ya kijamii, maslahi ya umma amepigania sana, kiasi kwamba amepata matatizo makubwa. Hata sababu za ugonjwa wake zimetokana na matatizo aliyopata katika kazi yake ya kupigania haki za umma. Maalim ameugua katika hatua mbili. Hatua ya kwanza, miaka kama 6 alipoteza kusikia kabisa, alikuwa hasikii, na alikwenda kutibiwa India, na kule akaelezwa kwamba hutaweza kusikia.
Msiba wa mwanaharakati huyo umetoa faraja kwa familia yake, wapenzi wake pamoja na Waislamu wengi, kwani hata mmoja ya watoto wa marehemu aliweza kusema namna familia ilivyofarijika kwa umma mkubwa kujitokeza kumhifadhi baba yao.
Tunawashukuru tu kwa waliojitokeza, hatuna cha kuwalipa ila Mungu ndo atawalipa.
Nyoyo za walio wengi wameshindwa kustahamili. Kila aliyepata nafasi ya kufika alifika, na kila aliyepata nafasi ya kusema alisema. Imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas Ramadhan, mara baada ya zoezi la kumhifadhi Sheikh Basaleh, naye alipata nafasi ya kusema na Kishki TV.
Leo katika msiba wa Sheikh Ali Basaleh tumeona mshikamano, muungano, mapenzi, kukubaliana kwa mashekhe wenye itikadi tofauti katika madhehebu. Wamecheka pamoja, wamezungumza pamoja, wamepanga pamoja, wamefanya hutuba pamoja. Yote haya ni ishara kwamba huyu aliyokufa alikuwa ni kiongozi muunganishaji watu na hana ubaguzi katika kuwagawa Waislamu.
Wakati huo huo, mmoja kati ya watu waliomfahamu Sheikh Basaleh, ndugu Kasim Ammar, amesema marehemu alifanya makubwa katika Uislamu.
Watu wengi wanaona leo Waislamu alhamdulillah tuna chuo kinaitwa Muslim University of Morogoro, yani MUM. Lakini mwaka 2003 ulipofanyika kongamano kubwa pale Diamond Jubilee kwa ajili ya Waislamu kupewa kile chuo, Rais Benjamin William Mkapa wa wakati huo alikuja kuhudhuria kwenye lile kongamano. Lengo lilikuwa kile chuo Waislamu kinunuliwe, kiuzwe, yani kwa maana ya kwamba Waislamu watoe pesa wanunue yale majengo yaliyokuwepo pale ambapo leo kuna chuo cha MUM. Lakini speech iliyotolewa na Maalim Ali Basaleh, mwisho wa siku Rais Benjamin William Mkapa alisema chuo hiki tumewapa Waislamu bure bila hata shilingi. Alitoa speech moja kali na nzito kuhusiana na masuala ya dhulma na Waislamu, namna ndani ya nchi hii walivyokuwa wakipambana kuhusiana na masuala ya elimu na historia ya Waislamu kwa walikuwa ndio watu wa kwanza wawe na chuo kikuu chao, lakini katikati hali hiyo ikaja ikafisidika. Hutuba ile iliyokuwa nzito katika ukumbi wa Diamond Jubilee uliosheheni watu mwaka 2003, Rais Benjamin William Mkapa akasimama akasema, kwa hotuba hii hakika Waislamu wanastahiki chuo hiki, serikali tumekitoa sisi bure, majengo haya kuwapa Waislamu waendeshe shughuli za kitaaluma za elimu. Kwa hiyo moja katika harakati zake kubwa ninazozikumbuka mimi na athari kubwa aliyoiacha, ameondoka lakini amechangia Waislamu kupata university ambayo leo tunajivunia nayo, Muslim University of Morogoro.
Sheikh Basaleh atakumbukwa kwa athari zake za uchamungu alizozidhihirisha kimatendo kwa misimamo yake isiyotetereka katika kutetea haki za Waislamu, jambo lililompa misukosuko mikubwa, Lakini bado hakutamauka. Mauti ni juu yetu Waislamu. Tuna haki ya kuyaangalia maisha ya Sheikh Basaleh kwa uwazi na kufanya maisha yetu yaathirike naye ili kujifunza na kupata ibra juu ya msiba wake huo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na mapungufu yake na kumuingiza katika rehma na pepo yake tukufu. Amin. Mwenyezi Mungu ndiye mfishaji na yeye ndiye muumbaji, na kila kiumbe kina wakati wake maalum wa kuondoka katika dunia hii. Wakati wa Sheikh Basaleh umetimu. Kituo kinachofuata ni mimi na wewe. Allah atupe mwisho ulomwema. Asante kwa kuwa nami. Mimi msimulizi wako Yahya Twaitin.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.